Taarifa njema kutoka nchini Marekani, tunaambiwa kwamba Wamarekani walioachiliwa huru nchini Urusi kwa mabadilishano ya wafungwa wameungana na familia zao. Wamarekani watatu akiwemo mwandishi wa jarida la Wall Street Journalist ambao wameachiliwa katika makubaliano ya kubadilishana wafungwa na Urusi wamewasili nchini Marekani. Bwana Goves mwenye umri wa miaka 32 alikuwa ni mmoja wa wafungwa 16 waliobadilishwa na wafungwa wanane wa Urusi katika kile kinachoelezwa kuwa ni mabadilishano makubwa zaidi tangu kumalizika kwa vita baridi kati ya Urusi pamoja na nchi za Magharibi. Mabadilishano hayo katika uwanja wa ndege nchini Uturuki pia yalijumuisha kuachiliwa kwa wanajeshi wa zamani wa Marekani Paul Henze pamoja na Nicholas Botha na mwandishi wa habari wa Urusi na Marekani Alsu Kurmasheva. Baada ya kuwasili kwa ndege iliyokuwa imewabeba katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Joint Base Maryland, Bwana Brice pamoja na Kaleve walitoka na kushangiliwa na waliokuwepo katika uwanja huo. Na tunaambiwa kwamba kule nchini Venezuela kwamba ushindi mkubwa umeonyesha upinzani umeshinda uchaguzi nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amesema kulikuwa na ushahidi mkubwa upinzani wa Venezuela wameshinda uchaguzi wa urais wa hivi majuzi. Katika taarifa yake, Antony Blinken amesema kwamba ni wazi kwamba Edmundo ndiye aliyepata kura nyingi zaidi licha ya rais aliyoko madarakani Nicolas Maduro kutangaza ushindi uliosababisha utata katika nchi hiyo. Kwa kuzingatia ushahidi mkubwa, ni wazi, anasema, kwa Marekani pamoja na muhimu zaidi kwa watu wa Venezuela kwamba Edmundo alipata kura nyingi zaidi katika uchaguzi wa urais wa 28 Julai, Bwana Blinken alisema. Kuingilia kati kwake kunawadia huku marais wa Brazili pamoja na Mexico pamoja na Colombia wote wakitaka Venezuela kutoa taarifa kamili za uchaguzi wa Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita baraza la uchaguzi ambalo linadhibitiwa na serikali lilitangaza kuwa Rais Maduro ameshinda uchaguzi huo kwa muhula wa tatu, lakini hii ilipingwa na mara moja na upinzani ambao walisema kwa ushahidi waliopata hasa kutoka kwa mashine za kielektroniki na kupigia kura kote nchini humo, taarifa hiyo ilikuwa ni ya uongo. Upinzani umesema hesabu za kura zao wenyewe imeonyesha kuwa ilishinda uchaguzi huo kwa idadi kubwa ya kura. Kura za maoni kabla ya uchaguzi huo zilipendekeza ushindi wa wazi kwa mpinzani. Rais Maduro amewahi kuzishutumu serikali za kigeni kwa kuingilia uchaguzi na amekanusha vikali udanganyifu katika uchaguzi huo na kusema kwamba upinzani umeanzishwa mapinduzi ya kupinga matokeo hayo. Tangazo la ushindi wa Rais Maduro limesababisha maandamano makubwa nchini humo. Pia limesababisha ukosoaji wa kimataifa huku serikali nyingi ulimwenguni zikitaka serikali ya Venezuela kutoa uthibitisho wa matokeo hayo. Na tunaambiwa kwamba katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti, ngome ya Hezbollah, umati mkubwa wa watu waliovalia nguo nyeusi wamejiunga katika mazishi ya kamanda wa Hezbollah, kamanda mkuu wa wanamgambo wenye nguvu wa Hezbollah Lebanoni, pamoja na vuguvugu la kisiasa na mwanachama mashuhuri zaidi aliyeuawa na Israeli wakati wa uhasama wa sasa. Walibeba mabango yenye picha za kiongozi huyo wakipeperusha bendera ya Hezbollah yenye rangi ya njano pamoja na kijani na kuimba baadhi ya kauli mbiu za kundi hilo, wakati mwingine wakirusha ngumi hewani. Kwa mujibu wa jeshi la Israeli, wamehusika na shambulio la kombora lililoua watoto vijana 12 kwenye uwanja wa mpira katika milima Golani inayokaliwa na Israeli siku ya Jumamosi iliyopita. Hezbollah imekanusha kabisa kuhusika, ingawa awali imedai kushambulia kambi ya kijeshi iliyo karibu, jambo ambalo liliibua uwezekano kwamba kombora hilo lilikosa kulenga shabaha yake. Kiongozi huyo ambaye pia alijulikana kama ni Hashboji imesemekana kuwa ni mshauri wa karibu wa Hassani, kiongozi mashuhuri na wa muda mrefu wa Hezbollah. Watu walipokuwa wamekusanyika kumwaga kiongozi huyo, walitoa hotuba katika televisheni ambayo ilitazamwa na karibu kwa dalili zozote za uwezekano wa hatua zinafuatia za Hezbollah. Mzozo wa Israeli umeingia katika hatua mpya, alisema akizungumza.
Kutoka katika eneo la siri kama anavyofanya siku zote kwa sababu za kiusalama. Adui lazima asubiri jibu lisiloepukika kwa sababu amevuka mstari mwekundu. Sauti yake imeonekana ikiashiria kwamba kundi hilo halikuwa na nia ya vita vingine vikubwa na Israeli, lakini kuna wasiwasi kwamba wanaweza kujikuta kwenye mapigano mengine. Siogopi vita, tuko tayari kwa lolote. Kiongozi huyo siku ya Jumanne, shambulio lililoua watu wengine 6 wakiwemo ndugu wawili yalizua hofu kwamba mzozo uliokuwepo kati ya Hezbollah pamoja na Israeli unaweza kuzidi na kuwa vita katika pande zote na uwezekano wa kukumba eneo zima Mashariki ya Kati. Tutoke huko tuende tukaangalia ambayo yanaendelea pale nchini Mali, ambapo tunaambiwa kwamba waasi wanaotaka kujitenga nchini Mali wamedai kuwaua wapiganaji 84 wa Wagner. Waasi wanaotaka kujitenga kaskazini mwa Mali siku ya jana wamesema kwamba waliwaua wapiganaji kadhaa wa kundi la mamluki la Russia la Wagner na wanajeshi wa serikali karibu na mpaka wa Algeria. Waasi hao wanaoongozwa na Watrisi wamesema kwamba waliua wapiganaji 84. Waasi hao walisema kwamba waliwaua wapiganaji 84 wa Wagner pamoja na wanajeshi wa Mali 47 katika siku tatu za mapigano makali ambayo yalianza tarehe 25 Julai kwenye kambi ya kijeshi katika mji wa Mali. Muungano wa waasi hao ambao unajulikana kama CSP pamoja na DPA ulisema kwamba wanajeshi wengine 30 wa wapiganaji aidha walikufa au walijeruhiwa vibaya na kusafirishwa kwa ndege katika mji wa kaskazini mwa Kidali. Azawadi ni jina la jumla ya maneno yote katika eneo hilo, hasa katika sehemu kubwa ya kaskazini mwa Mali pamoja na magharibi mwa Niger. Waasi hao wanaotaka kujitenga wanapigania kuwa na nchi yao. Muungano huo waasi umesema kwamba waliwateka nyara wapiganaji 7 wa Wagner na serikali ya Mali na kusema kwamba walipoteza wapiganaji wao 9 katika mapigano hayo. AFP haikuweza kuthibitisha idadi hiyo ya vifo kutokana na vyanzo huru. Jeshi la Mali pamoja na kundi la Wagner limekiri kupata hasara kubwa katika eneo hilo. Pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba wapenzi wa paka katika mji mkuu wa Kenya Nairobi wamekuwa na wasiwasi juu ya tishio la kile kinachochukuliwa kuwa ni kodi ya paka, na mazungumzo yoyote ya ushuru katika taifa hilo la Afrika Mashariki yanaibua hofu. Pendekezo hilo linakuja kupitia kaunti ya jiji la Nairobi ambayo inataka paka wote wasajiliwe na wamiliki wao, jambo ambalo wengine wanalalamika kuwa ni janga. Itawahitaji wamiliki wa paka katika mji wa Nairobi kuchukua leseni ya kila mwaka inayogharimu shilingi 200 za Kenya pamoja na uthibitisho kwamba mnyama huyo amepata chanjo ya kichaa cha mbwa. Kulingana na maswala au mswada wa udhibiti wa wanyama pamoja na ustawi katika jiji hilo, watalazimika kuhakikisha wanyama hao vipenzi kwamba hawapigi mayowe au kulia kwa njia ambayo inavuruga amani katika wakazi.